Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Yapo mengi ambayo yanazungumziwa hivi sasa kuhusiana na timu ya Yanga, na yapo yale ambayo wanayazungumza wao ikiwa ni sehemu ya maoni kwa kukitazama kikosi chao pindi kinapokuwa uwanjani. Nipo na Nasoro hapa, natamani kusikia kwake ni yapi kutokana na Yanga ambayo imerudi baada ya break ya Mapinduzi na AFCON. Cha tofauti ni kipi kwa Young Africans? Kwanza habari za asubuhi.
Mzuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha tena siku ya leo. Mwenyezi Mungu asingependa maana tusingekutana. Ila Mwenyezi Mungu kapenda tumekutana leo. Karibu.
Umeanza kwa siasa sana ndugu yangu.
Nimeanza kwa siasa nini? Sasa nimekuambia karibu.
Asante. Umesikia yale yaliyokuwa yanazungumzwa, na bahati nzuri ninachokiamini ni kwamba maoni ya wananchi pia unapata fursa ya kuyasikia. Cha tofauti ni kipi? Nimeanza na hilo, natamani kusikia kwako. Yanga ambayo imerudi baada ya break ya Mapinduzi na AFCON imekuwa na utofauti upi na Yanga ambayo ilianza msimu kabla ya break?
Ukiniambia Yanga ilianza msimu na Yanga hii tofauti nini? Mimi siwezi nikakujibu hilo swala. Kwa sababu mimi naona Yanga ndio ile ile, kwa sababu Yanga iliyotoka breki sawa mpaka leo haijafungwa. Sawa. Yanga tulianza nayo ilifungwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi naiona Yanga ndio ile ile.
Yanga ni kwamba iko vizuri kuliko Yanga ambayo
Yanga ni ile ile. Sawa, Yanga ni ile ile kwa sababu Yanga mpaka leo kafungwa mechi moja
na hiyo.
na EF. Sawa, kasulu mechi moja. Sawa. Hakuna tena mechi alifanyaje? Alipoteza Yanga. Sasa ukiniambia Yanga hii na ile ina tofauti gani, mimi siwezi nikakujibu. Sababu mimi naona Yanga ndio ile ile.
Zile 5G ambazo Yanga ilikuwa nazo, ule mpira mwingi ambao ulikuwa unachezwa, mambo yamekuwa kama vuta ni kuvute sana. Nini tatizo?
Ewa, sasa hapo ndio wengi sana wanaposhindwa kuelewa na hawana akili ya mpira. Mpira ulivyo, sio kila timu inayokuja utaifunga goli 5. Kwa sababu kila timu inayokuja na mfumo wake. Si ushaelewa? Na kama unaona sasa hivi timu nyingi zinazocheza na Yanga haziji kucheza mpira, zinakuja kupoteza muda. Sawa, kama mtu anakuja mpira baada ya kuchezwa dakika 90 zinachezwa dakika 70 mpaka 65. Huwezi mtu akafunga goli 5. Au wewe uoni? Au uoni? Maana viwanjani mimi nakuona. Na jana tumeonana jana. Je, uone mpira unavyochezwa? Unachezwa dakika 90?
Lakini kuna tofauti kati ya mechi ya Dodoma na Mashujaa, wewe hujaiona?
Hakuna utofauti wote.
Namna ambavyo Dodoma alikuwa akipoteza muda ni sana namna ambavyo Mashujaa jana wamecheza.
Mashujaa alipoteza muda, labda si mpira hujaangalia. Kwa sababu kama uliona golikipa wa Mashujaa, sawa. Mpira umeanza tukaanza kupoteza muda. Hajaguswa na mtu yote kaumia. Na mpira ulikuwa unaendelea mpaka ulivyochomoa goli. Na refa akaja kuongeza dakika 4, mpira muda wote ulivyochelewa mpira. Ndio maana nikwambiaje mechi za Yanga ziangalie hazichezwi dakika 90. Mechi za Yanga zinachezwa dakika 70 mpaka dakika 65.
Kwa ndani ya mchezo dakika karibuni 20 mpaka 15 zinapotea katika ule muda ambao watu wanajiangusha.
Hazipo, kwa sababu kama unaangalia mashindano ya Afrika sasa hivi, kama unaangalia AFCON na kama uliangalia kombe la dunia, kama unaangalia UEFA, sawa. Acha Uingereza, sababu Uingereza kama sisi. Angalia muda unavyocheleweshwa. Kuna muda refa anafanya hivi yani. Ule muda unafanyaje unasimama.
Hapa kwetu hakuna. Angalia, nimekuambia tena, kaangalie mechi anazocheza Yanga. Mpira hauchezwi dakika 90.
Kipi unakusudia kuzungumza kwenye hilo?
Ewa, nakusudia marefa hawapo makini kwa sababu wengi wanakuja kucheza na Yanga kutafuta sare, kutafuta draw. Sawa, wanakuja kuchelewesha muda na mpaka mechi hizo. Na kutoka breki Yanga wachezaji wengi walitoka.
Turudi kwenye mabadiliko aliyofanya mwalimu Gamondi. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba hakuzichanga karata vizuri kiasi cha kwamba anawatoa wachezeshaji na timu inashuka chini zaidi.
Kwa Gamondi mimi sijaona kuna kosa kwa sababu Yanga imtegemei mchezaji fulani. Yanga imesajili wachezaji wote wanawategemea. Ukiniambia timu imeshuka sawa, timu sio imepata ushindi. Na hata kama ingekuwa Khalid Aucho na Zouzoua, kama kuchomoa goli wao angechomoa tu. Mpira inawezekana timu mchezaji fulani katoka ndo wale wamechomoa goli hao, mpira upo hivyo. Na mwandishi wa habari.
Kilio kikubwa kilikuwa hapo, na nabeba maoni ya yale ambayo yalizungumzwa. Kilio kikubwa kilikuwa eneo hilo, ni kwamba Yanga sasa mmefika hatua ya kwamba kuna watu mnawategemea ili mpate matokeo.
Na kurudia tena, kila mtu ana ufahamu wake kwenye mpira. Ila mimi Yanga hakuna mtu anomtegemea. Yanga yoyote anaotoka anacheza kwa sababu Yanga haipo yani kocha afuate mfumo wa mchezaji. Yanga hakuna. Yanga hilo hakuna. Ndio maana unaona pale pale katolewa Khalid Aucho, sawa? Alipotoa Khalid Aucho na Zouzoua, nani alipiga kelele?
Hii ni mechi ya tatu mnacheza.
Nakuuliza swali kwanza, umeniuliza swali. Nakuuliza mimi maga mpirani nilikuwepo. Alipotolewa Khalid Aucho na Zouzoua, nani alipiga kelele uwanjani?
Walitulia, lakini baada ya dakika 90 walikuwa na yakao ya kuzungumza.
Sasa hata Yanga
Miongoni mwa wao pengine labda wewe unasononekea moyoni, ila kinywani hutaki kuzungumza.
mimi siwezi kusononeka. Kama timu imeenda kupata ushindi mimi nasononeka kitu gani? Nakuuliza swali, timu tayari ishapata ushindi, nasononeka nini?
Inapata ushindi lakini haichezi katika kiwango ambacho wewe unakiona au unakihitaji au kilikuwepo.
Mimi naona bado vile vile. Timu inacheza, timu ina presi. Sawa. Timu ina presi, sawa. Anatoka mtu anaingia mtu, timu inapatikana ushindi. Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Yanga sisi, mimi kwa mfano mimi Yanga yote akitoka mimi nipo fresh, mimi naipenda timu, mimi sipendi mchezaji.
Nasoro, Yanga ilikuwa ikiondoka 45 za kipindi cha kwanza haijapata matokeo. Tulikuwa tunaamini dakika 45 za kipindi cha pili ni eneo la maamuzi zaidi kwa upande wa Yanga na wana uwezo wa kuscore goli zaidi ya moja. Lakini sasa hivi tunaona dakika za jioni sana na kwa kutumia nguvu kubwa ndio goli linakwenda kupatikana. Ni mechi ya pili sasa nazungumza. Unasema pako sawa, ni sahihi au baadaye utakuwa na mapovu ya kuyazungumzia ikiwa tayari muda ushakwenda?
Na kurudia tena, hata awamu ya kwanza Yanga kuna mechi alicheza vizuri na kuna mechi alicheza vibaya. Na kukumbusha mechi na Namungo Yanga alicheza vibaya. Sawa. Na kuja tena mechi na Azamu Yanga alicheza vibaya. Sawa. 4-2. Hata mechi hizi unazoona wewe Yanga kama amecheza, kama wewe unaona amecheza vibaya, sio mimi. Kama wewe umeona amecheza vibaya, basi itakuja kucheza vizuri.
Sio, yani usiniangushie mzigo mimi.
Wewe si ndio umeniuliza wewe unavyoona. Ila mimi naona Yanga anacheza vizuri. Kwa sababu Yanga anacheza vizuri mpaka sasa hivi Yanga ndio inaongoza ligi. Yanga ndio timu iliyofunga magoli mengi. Unaniambiaje timu inacheza vibaya?
Kwa mambo shega.
Sasa nimekuuliza wewe, timu ndio inaongoza ligi. Timu ndio yenye goli nyingi.
Mambo shega.
Sawa? Au kuna timu nyingine, kuna timu nchi iliyomzidi Yanga magoli? Au kuna timu nchi iliyomzidi Yanga pointi?
Mpaka sasa bado.
Eh?
Mpaka sasa.
Sasa unaniambiaje timu inacheza vibaya? Wewe unapata wapi ujasiri wa kwamba Yanga inacheza vibaya? Yanga haiendeshwi kwa propaganda. Sisi hatuwezi kusikiliza watu wameshiba miogo kama hivyo wanakuja kuongea Yanga anacheza vibaya. Uongozi wa Yanga haipo huko. Huko ishatoka. Huko upo kwa wenzetu huko. Sijui mchezaji kasimamishwa, kesho sijui hajaomba samani, timu inaomba samani. Yanga ipo hivyo.
Turudi kwenye mchezo wenu unaofuata sasa.
Sawa.
Safari sasa hivi inaelekea jiji la Mbeya, mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Miaka 89 inakwenda kusherekewa huko ya birthday ya Yanga kwa maana ya anniversary. Lipi unalo la kuambia wana Mbeya, lipi unalo la kuambia wananchi?
Mimi kuambia watu wa Yanga Kwanza tuwape heshima uongozi wetu, kwa sababu hili tukio linaenda kutokea Mbeya, kwenye timu yetu halijawahi kutokea. Ndio mara ya kwanza inafanywa happy birthday ya Yanga. Tena inaenda kufanywa, watu wa Mbeya wamepata zawadi. Wamepata zawadi, happy birthday ya Yanga inaenda kufanyika Mbeya. Kwa hiyo watu wa Mbeya waipokee timu yao, watulie, waangalie happy birthday, baadaye inaenda kupatikana ushindi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.